Adui mkubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini hasa kisababishacho njaa. Ewe ndugu yangu we, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba. Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda shule. Hata wewe karani, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda kazi. Uvivu ni adui mkubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini hasa kisababisha.
Naam, msikilizaji, ni matumaini yangu kwamba siku yako imekwendea vyema kabisa. Ni siku nyingine tena tunapokutana hewani, ikiwa ni siku ya Jumatatu, tarehe ni 10 mwezi Disemba mwaka 2024.
Mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo
Ikiwa ni saa 10 alasiri zimekatika dakika 10 saa za Afrika Mashariki. Karibu sana katika kipindi cha Wimbi la Biashara na Kilimo. Kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa mwendo wa saa 10 hadi saa 12 jioni pale inshallah. Hiki ni kipindi kinachokutia moyo na kuchukua hatua za kuleta mabadiliko chanya katika jamii yako. Mimi ni MOHAMMED ISMAIL, nahodha wako kwa siku hii ya leo, na kusiandamane nami hadi tamati. 91.5 Sauti ya Huruma ni yetu, the voice of mercy, it's ours.
Radio Rahma, sauti ya huruma ni yetu.
Na msikilizaji, siku hii ya leo tutaangazia uwezeshaji wa vijana kupitia biashara na kilimo.
Hata wewe mwanangu, amka kumekucha.
Je, unajua kwamba zaidi ya 70% ya watu wa Kenya ni vijana walio chini ya miaka 35, lakini wengi wanakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa ajira. Leo tutazungumzia jinsi vijana wanavyoweza kuchangamkia fursa za biashara na kilimo ili kubadilisha maisha yao na kuchangia usalama wa chakula pia.
Tujenge taifa, ndugu yangu, kumekucha.
Lakini kwanza, hapo ulipo upo? Is it loud and clear? Unategea ukiwa wapi? Longa nami kwa SMS, call, kwa WhatsApp kwa 0115695476 na katika mitandao yote ya kijamii at Radio Rahma, hashtag ikiwa ni Wimbi la Biashara na Kilimo.
Wimbi la Biashara na Kilimo na MOHAMMED ISMAIL.
Nikiwa nami studioni leo ni Bakari Ali, mtaalamu wa biashara na kilimo, na Hamisi Kombe, kijana aliyefanikiwa katika sekta ya kilimo. Karibuni sana kwenye kipindi Wimbi la Biashara na Kilimo.
Shukran sana Bwana Ismail, na ni heshima kubwa kuzungumza mada muhimu kama mtaalamu wa kilimo na biashara.
Naam. Naam.
Mimi kama ulivyosikia naitwa Bakari Ali na ni afisa wa kilimo katika kaunti ndogo ya Malindi.
Naam, karibu sana.
Shukran.
Asante sana Bwana Ismail kwa kunipatia nafasi kujieleza. Nimefurahia sana kushiriki safari yangu ya kuwahamasisha vijana wengine.
Naam, karibu.
Mimi kwanza kabisa kama venye walivyosikia wasikilizaji, mimi naitwa Hamis Kombe kutoka jimbo la Kwale, gatuzi dogo la Kinango.
Naam.
Nimefurahi sana katika safari yangu ya kilimo.
Naam, karibu sana. Haya, acha nione pale upande wa mitandao kule, nione wasikilizaji wetu kama wanatupata vyema wakiwa maeneo gani na wanategea kipindi wakiwa sehemu zipi na wanatutakia nini hapa studioni leo kwa siku hii ya leo. Namuona pale Jamal Omar anasema representing chama kubwa team pamoja sana kama ndizi from Mombasa. Shukran sana Jamal Omar kutoka maeneo ya Mombasa kule. Namuona pale Fadhili Fabri kutoka Ganjoni anasema tuko ndani kama kawaida. Shukran sana Fadhili Fabri kutoka maeneo ya Ganjoni huko Mombasa. Namuona Javan Wandonga pia anasema niko live kutoka Tezo, kaunti ya Kilifi kule. Shukran sana kakangu Javan Wandonga kwa kutegea kipindi hiki Wimbi la Biashara na Kilimo. Namuona Ali Ramadhan kaunti 002 anasema nipo ndani hadi tamati, kitaa kiko imara. Shukran sana Ali Ramadhan. Naona jumbe zimemiminika kweli kweli hapa. Namuona tena mwingine naye anasema anaitwa Baraka Tutu, anasema msabaha ndani ya Malindi, tuko wima na Wimbi la Biashara na Kilimo. Shukran sana, anasema tunawapata kwa njia nzuri kabisa. Shukran sana kwa kutupata vyema kabisa kwa maeneo ya Msabaha kule kaunti ndogo ya Malindi. Mwingine anasema anaitwa Sengere Karisa, anasema locked nikiwa kitaa cha Homlaza Kaloleni kule Chalani. Shukran sana Sengere Karisa kwa kutegea ya idhaa hii 91.5 Sauti ya Huruma, kipindi hewani ikiwa ni Wimbi la Biashara na Kilimo.
Na upande mwingine namuona Alfred Chai anasema Mazuka Choni kule, anasema anatupata vyema kabisa, tuko pamoja kama ndizi. Shukran sana Alfred Chai. Upande mwingine namuona anaitwa nani huyu, anasema anaitwa Hamad Rashid kutoka, anasema Kilifi kiwandani, tuko locked. Shukran sana. Na upande mwingine namuona pale Manyula Brown anasema hujambo Sultani wa Pwani. Alhamdulillah sijambo, niko tu. Anasema loud and clear ndani ya Kilifi. Shukran sana. Anasema iko juu, twende nalo captain, niko nawe hadi tamati. Shukran sana kakangu Manyula Brown pale kutoka maeneo ya Kilifi. Jumbe ni nyingi sana, lakini nakusihi tuzidi kutuma jumbe zako na nipasha kama unanipata kiwa wapi, maeneo gani, na is it loud and clear, basi niweze kuwasomea pia wasikilizaji wetu kama unatutegea ukiwa wapi. Zidi kutuma jumbe zako sasa, acha nikomee hapo, tuendelee na mada yetu hapa na mtaalamu wa kilimo na biashara Bwana Bakari Ali. Hapo wanasema unaweza kutueleza biashara na kilimo ni nini na kwa nini ni fursa kubwa kwa vijana?
Naam, naweza nikasema ya kwamba vijana wanastahili wajue kwamba biashara na kilimo ni nini na inahusisha nini.
Kabisa.
Nikiwajibu ni kwamba biashara ya kilimo ama niseme biashara na kilimo inahusu shughuli zote zinazohusiana na uzalishaji, usindikaji na usambazaji wa bidhaa za kilimo. Sio kilimo pekee bali inahusisha kuongeza thamani, kutumia teknolojia na kuunda fursa za biashara katika sekta ya kilimo.
Naam.
Kwa vijana hii ni dhahabu kwa sababu inachangia uvumbuzi na maendeleo endelevu katika maisha yetu ya kila siku.
Naam, shukrani sana. Inavutia sana. Inavutia sana kusikia hivyo. Na kabla tuendelee, hapa tumesikia huwa biashara na kilimo, biashara ya kilimo inahusisha shughuli nyingi tu hivyo, yani kama vile umesema uzalishaji na usindikaji na usambazaji wa bidhaa kama hizo.
Naam, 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 naam.
Pengine kufanua kidogo tu hapa, usindikaji ulikuwa unarejelea nini katika hiyo biashara na kilimo?
Swali hilo naweza nikasema kwamba usindikaji nilikuwa ninamaanisha jinsi ya kuweka bidhaa zako vizuri na kuzihifadhi mahali salama ili zisiharibike wala kuvurugika na kitu chochote kile wakati ambapo unaziandaa kuzipeleka sokoni. Naam.
Kwa hivyo tunazihifadhi kwenye ile maghala yale tunasema.
Naam, hayo sasa.
Sadakta, inavutia sana. Na upande wako mkulima Bwana Hamisi Kombe, kijana huyu mkulima, ni nini kilikuvutia kuingia kwenye biashara ya kilimo?
Kwa upande wangu asante sana. Mwanzo kabla uanze shughuli za kilimo, lazima ukuwe na ile interest.
Naam. Kabisa.
Waswahili wanasema mori.
Swadakta.
Nikikumbuka hizo enzi zangu za nyuma nikiwa shuleni mwaka wa 2021, nikiwa juzi tu, nilifanya somo la kilimo ambao katika tuseme hizi project zetu tulikuwa tuna ule upanzi wa capsicum, Waswahili wenyewe wanasema ni inaitwa pilipili boga.
Naam. Kumbe hata ni juzi tu. Wah. Pilipili boga, naam, swadakta.
Sasa katika harakati zangu za upanzi wa pilipili boga, zilipozaa vizuri tukauza, zingine tukakula.
Naam.
Ni kitu ambayo ilinifurahisha sana mpaka niliposema nikimaliza shule, badala nikuwe idle majumbani hata niingilie shughuli za wizi, nikaona heri niingie katika shughuli za ukulima.
Naam. Ukulima, swadakta.
Ambao sasa hiyo, kwanza kabisa mimi mwenyewe natoka katika familia ya wakulima, lakini niliona kuwa mbinu za jadi hazikuwa endelevu tena.
Naam.
Baada ya kuhudhuria mafunzo, nilianza kulima mboga za kienyeji na kuziuzia kwenye mikahawa ya kijijini. Leo mwanzo nina biashara inayostawi na hata nimeajiri vijana watatu ambao kidogo nao sahii wamepata ajira, hata hawashughulikii hizo mambo za
Wamepata ajira. Jambo zuri sana, jambo zuri sana, mashallah. Hiyo ni ajabu sana kusikia hivyo. Inaonyesha wazi kwamba biashara ya kilimo sio tu kuhusu kujikimu, bali pia inajumuisha pia ukuaji na uvumbuzi. Swadakta kabisa.
hata kufungua akili pia.
Kama huo uvumbuzi sasa. Sasa mboga kama zipi ulizoanza nazo kijana?
Mimi mboga zenye nilianza nazo ni kama sukuma, cabbage vile
Lakini hapa najua awali nimekusikia umerejelea mboga za kienyeji.
za kienyeji. Kuna ile mboga kienyeji ambao katika lugha ya kwetu tunasema ni kisenyo, ambao kizungu anasema amaranthus.
Wa, mashallah. Mboga tamu sana hiyo.
Sasa hizo ndo mboga ambazo, alafu kuna ile mboga nyingine ambayo inapendwa sana inaitwa managu.
Managu.
Lugha ya kikwetu tunasema mnavu.
Mnavu.
Sasa hizo ni mboga zangu ambazo nilianzia na nilipo Ona kidogo biashara yangu inapanuka, nikabidi hata niingilie kujaribu cabbage na sukuma pia, na ikawa ni
Kabisa. Hiyo ni ajabu, hiyo ni ajabu sana. Shukran sana. Asi msikilizaji, tuingie upande wa pili kule madukani, tuone umetuandalia nini msimu huu wa sherehe, msimu wa Christmas. Wanasema kwa hisani ya Mombasa Maize Millers, wanasema wako na bidhaa tu safi pale na murwa kutoka Mombasa Maize Millers pale. Wanasema wako na bidhaa za unga wa ndovu, unga wa tima, unga wa taifa, hata makuani na bidhaa tu nyingi hivyo msimu huu wa sherehe. Yani asikwambie mtu ukitaka viholoso holoso pale, vitumbua, yani maandazi, mahamri, chapati zenye kurasa, asikwambie mtu chapati hapo zenye kurasa. Wanasema unga ni Mombasa kutoka, unga ni wa taifa kutoka Mombasa Maize Millers. Fika kwa duka lilo karibu nawe basi ujichukulie unga wako pale safi kabisa kutoka Mombasa Maize Millers. Kwa msimu huu wa sherehe wanasema kuna ofa, kwa hivyo usichelewe pale, unajua usichelewe, itikia tu maagizo pale uweze kujishindia ofa kama hizi za Mombasa Maize Millers. Wanasema Mombasa Maize Millers, feeding the nation. Kwa bidhaa bora za mapishi tumia unga wa ngano, chenga, unga wa sima kutoka Mombasa Flour Millers. Pia tunazo bidhaa kama unga wa ndovu, Cosmo, Tima, Taifa, Bahari, chumvi ya Sunsalt na hata mafuta ya Halisi Fry. Vile vile tuko na Taifa Self Raising Flour, unga usoshaka, uko na poda tayari ya kuoka ndani kwa ndani. Wapishi, unga ni kutoka Mombasa Flour Millers, utakacho ushapata. Chagua bidhaa imara zenye afya bora, lishe bora, zenye nguvu kwa taifa letu. Mombasa Flour Millers, feeding the nation. Naam, tukirudi tena katika upande wetu wa studio huku wanasema licha ya fursa hizi vijana wengi wanaogopa tu kujiingiza kwenye biashara na kilimo. Naam, Bakari Ali, mtaalamu wa kilimo na biashara, ni changamoto gani kuu wanazokumbana nazo?
Naam, shukran sana Bwana Ismail.
Naam.
Niseme ya kwamba changamoto ni nyingi kulingana na mazingira yale yenye vijana wamekuzwa katika majumba yao.
Mhm. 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 Kabisa.
Lakini changamoto kuu ni ukosefu wa ardhi, ufadhili na maarifa ya kisasa ya kilimo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pia kuna mtazamo kwamba kilimo si faida au hakivutii vijana.
Mhm.
Ukiangalia kwamba vijana wengi siku hizi wanapendelea zile wanaziita white collar jobs.
Mhm. White.
Hawapendi kuchoka sana, wanapenda vitu soft soft, wanapenda vitu soft soft.
Kazi za kuajiriwa zile soft soft.
Lakini pesa wanazitaka, kazi hawataki kufanya.
Mhm. Ndo hawataki kutokwa jasho.
Ndio maana wanakimbilia kazi za kuajiriwa wakidhani ya kwamba kilimo hakina faida, lakini kwa kweli kilimo
Mhm. Na kazi za kuajiriwa zenyewe tena wanapata kweli ziko ama ni wasiwasi tu wanazozikimbilia vijana wetu?
kwa sasa ni wasiwasi tu, kwa sababu utaenda ma interview na ni kazi ni kwenda na kurudi, kwenda na kurudi.
Mhm. Mhm.
Kitambo huo umeajiriwa, utakuwa umechukua muda mrefu ambao
Mhm. Umekunywa chumvi. Naam.
ungeutumia katika kilimo, ungekuwa umefanikiwa mapema sana na kuendeleza maisha yako vizuri.
Mm. Mhm, swadakta kabisa.
Naam.
Na kama mtaalamu wa kilimo na biashara, na ungetoa mapendekezo gani kama suluhisho kwa hawa vijana ambao kwamba wanasema kilimo na biashara hakivutii kwa vijana, wanapenda tu zile kazi za white collars kama awali walivyotangulia? Unawashauri vipi hawa? Ama unatoa suluhisho gani ama pendekezo gani kuhusiana na vijana wenye mtazamo hasi kama huu?
Kwanza tunapaswa kuelimisha kuhusu faida za biashara na kilimo.
Mhm. Mhm.
Serikali na mashirika yanaweza kutoa mikopo, nafuu ya mipango ya upatikanaji wa ardhi, mafunzo ya uelekezi pia yanaweza kuwasaidia vijana kutumia mbinu za kisasa za kuongeza mavuno.
Mhm. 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 Mhm.
Naam.
Naam, swadakta kabisa. Naam, tukirudi kwako mkulima wetu hapa kijana Hamisi Kombe huyu kutoka kule jimbo la 002 anasema ni changamoto gani ulizokutana nazo na umezishinda vipi?
changamoto ni nyingi katika shughuli yote ya maendeleo, lazima changamoto utapatana nazo nyingi sana.
Kila mahala, hata kwenye kazi hizi zetu pia tuko na changamoto tunapitia sisi kama wanahabari hapa. Mm.
Lakini changamoto yangu kubwa ilikuwa ni kuwashawishi watu kwamba ningeweza kufanikiwa kama kijana mkulima.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nilihitaji kuchukua hatua za hatari na kuomba ruzuku ndogo kuanza.
Mhm.
Baada ya muda mafanikio yangu yaliwaonyesha walivyokuwa wakikosea.
Mhm. Mhm.
Pia kushirikiana na wakulima vijana wengine kulinipa motisha sana. Na nilifurahia pia.
Swadakta, swadakta. Basi msikilizaji wetu, hadi kufikia hapo tupate mapumziko mafupi ya awamu ya kwanza, alafu tutakaporudi tutakuwa ni wenye kusoma jumbe na kuendelea na kipindi chetu kama kawaida.
Wimbi la biashara na kilimo na Mohamed Ismail.
Na msikilizaji, ni awamu ya pili hii, awamu ya lala salama, kipindi Wimbi la Biashara na Kilimo, nahodha wako Mohamed Ismail hapa akiwa ndani ya idhaa yako uipendayo, idhaa ya Rahma 91.5 sauti ya Huruma. Kipindi hewani ikiwa ni Wimbi la Biashara na Vijana. Na msikilizaji wetu, tukirudi katika upande wa pili huko upande wa studio baada ya mapumziko mafupi, hapa tunasema kwa kuwashauri mtaalamu wetu hapa Bwana Bakari Ali, mtaalamu wa biashara na kilimo, serikali, mashirika na jamii vinaweza kusaidia vipi vijana katika biashara na kilimo?
Shukuru sana Bwana Ismail.
Naam, karibu.
Kwanza ninasema kwamba natoa wito kwa serikali kuwekeza katika elimu ya kilimo na teknolojia. Mashirika yanaweza kutoa mafunzo na fursa za masoko, huku jamii ikiweza kuhamasisha na kusherehekea mafanikio ya vijana katika sekta hii ya kilimo. Naam.
Naam, upande wako mkulima wetu kijana Hamis Kombe, una ujumbe gani kwa vijana wanaotusikiliza sasa hivi?
Kwanza kabisa ningependa kushukuru tena kunipa nafasi tena ya pili kuongea na wasikilizaji kwenye station hii ya Radio Rahma siku ya leo.
Kabisa.
Waswahili huwa wanasema anza kidogo lakini ota ndoto kubwa.
Swadakta.
Biashara si tu kuhusu kulima, ni kuhusu kujenga mustakabali endelevu kwa ajili yako na jamii yako. Basi unaambiwa chukua hatua ya kwanza leo. Oh. Ni kuhusu kujenga mustakabali endelevu kwa ajili yako na jamii yako. Basi inasemekana chukua hatua ya kwanza leo.
Swadakta kabisa. Sasa kwa upande wangu huku nikimuona, naona kuna maswali hapa umeweza kutuma wasikilizaji wetu wakitaka kufanuliwa zaidi. Namuona huyu anasema anaitwa Hamisi Chai. Huyu anasema, je, kuna vigezo gani ambavyo kama mkulima unapaswa kuwa navyo ndiposa upate mkopo? Bila shaka swali hili anasema limuendee mtaalam wa kilimo na biashara Bwana Bakari Ali hapa.
Naam, swali hilo acha nimjibu msikilizaji wetu ya kwamba serikali pamoja na mashirika tofauti tofauti yanayohusu biashara na kilimo, nimesema ya kwamba yanatoa mikopo.
Kabisa.
Lakini kwanza kabisa wanaangalia je, kwanza kabisa ni vizuri kama kijiji ama jamii muweze kujiunga kuwa kikundi kimoja, ili mtengeneze ile wanaita CBO group ambao mtaenda muisajili, na baada ya hapo sisi kama maafisa wa kilimo tutakuwa tukitembea huko mitaani, na tukipata kundi lenu limejisajili vilivyo, basi tutaweza kuwafadhili na kuwapatia mikopo na kuendeleza kilimo kwa ujumla.
Swadakta. Kabisa.
Naam.
Natumai swali lake limejibika kabisa vizuri. Na hapa namuona anaitwa nani huyu, anasema anaitwa Wona Grace kutoka kule Taita Taveta. Anasema tupata vyema. Anasema swali lake limwendee kijana mkulima huyu. Anasema anauliza mbinu gani alitumia kama mkulima ili kuboresha kilimo na biashara.
Nami basi nitakuwa mtovu wa nidhamu kama nitakosa kumjibu huyo. Lakini kwanza kabla kumjibu swali lake, kwanza kabisa unafaa uangalie ile place yako ama land yenye unataka kuanzia, unatoka, kwa sababu si ardhi zote ambazo ziko fertile, ambao Waswahili wanasema ziko na rutuba.
Naam. Unatoka. Rutuba, naam.
So kabla uingilie hizo mbinu, utambue kwamba hiyo ardhi je iko na rutuba ama ina support hiyo aina ya mimea ama kilimo ambao unataka kukianza.
Ardhi. Ina sapoti ya kilimo. Kabisa.
Ukitambua hizo mbinu sasa, alafu unafaa kuangalia kwamba ili kukuza mboga nzuri ama mimea mizuri unafaa utambue kwamba kuna mbolea. Lakini vizuri kabisa unafaa utumie hizi natural, hizi mbolea ambazo si zile za kutengenezwa za asilia ya hizo ndo huwa mara nyingi ukizitumia zinafanya mimea yako inakuwa mizuri kabisa, kwa sababu hiyo hata mwanzo Utapata ile wadudu ama tuseme yale maradhi ambayo yanakumbana na mimea.
Asilia. Naam.
Ile mbolea natural ya asilia huwa mara nyingi inaepukana nayo kuliko hii artificial, hii ya kutengenezwa.
Inakuwa ni madhubuti.
Na vile vile pia ukitumia ile artificial mara nyingi wazungu wanasema ina scorch, yani inachoma mimea yako. Unaweza pata sukuma imeturn brown in color, kwingine kwa green, kwingine imeturn brown in color.
Kabisa, kabisa.
So ni vizuri utumie. Mimi ningependa kuwashauri vijana ambao wanataka kuingilia ukulima waanze watumie hizi mbolea ambazo ni za asilia, si za artificial. Hapo ndo wataweza kukuza mimea.
Na pia hapa namuona huyu anasema anaitwa Priscilla Caroline kutoka Malanga kule. Anauliza swali lake, anasema hiyo biashara na kilimo, je, ilikuwa inahusiana tu kuhusu ukulima wa mimea ama mboga pekee, ama pia kuna huyo ukulima ni zaidi ya kulima mboga na mazao mengine mengine ya nafaka?
Naam kabisa, ningependa kumjibu huyo Priscilla Salama kutoka kwa Kaloleni kwamba ukulima wakati wowote seti inamaanisha kwamba unaweza ukalima mboga peke yake. Vile vile pia unaweza angalia hii ardhi yangu ina support kuzalisha mahindi ama mtama, wimbi. Kwa sababu ukulima uko wa aina nyingi, unaweza amua hata ukaingilia mambo na cereal hizo mbegu pia.
Labda kwa kuongezea niseme unaweza kwa kulima sio tu kwa mimea ama nafaka, unaweza pia ukalima na ukapanda miti ambao baadaye utauza na utapata faida yako pia.
Utauza.
Asante sana Bwana Bakari kwa kunisaidia kulichanganua vyema hilo swali. Nadhani Salama umejibika hapo ulipo.
Amejibika bila shaka.
Asante sana. Bila shaka usiogope, hata unaweza kunipigia kupitia.
Na pengine kwa niaba ya msikilizaji kiuliza, kwa niaba ya msikilizaji, tunasema kilimo kuna hiyo kupanda mboga, tunaweza kupanda nafaka tu hivyo, na tunaweza kupanda pia miti ambapo tukiuza tutapata ile hela. Pia huyu ambaye kama anasema anafanya kilimo, lakini kilimo chake yeye pengine ni ufugaji, pengine ufugaji wa kuku vile, kitu kama hiyo, na pengine wanyama tu wengine hivyo kadhaa kadhaa. Pia itakuwa nayo ni kilimo ama itakuwa
Naam, asante sana. Acha nirudi tena nimjibu huyo mwenye ameuliza hilo swali zuri.
Ni mimi nimeuliza kwa niaba ya wasikilizaji.
Sawa sawa sawa. Acha Bwana Ismail, acha nikujibu hilo swali vizuri kabisa, kwa sababu tukiwa katika mazingira yetu ya shuleni hapo nyumbani, kama nilivyotangulia mwaka wa 2021 tulisoma ili somo la kilimo ambao tuliangalia aina nyingi za vilimo ambao tuliangalia tukapata kuna hiyo sijui ni horticulture ambao tunalima hizo the combination hizo za maua nini.
Swadakta. Swadakta. Naam.
Alafu vile vile tukarudi tukaambiwa kuna hiyo pastoralism ambao ni mambo ya ufugaji.
Ufugaji.
Vile vile tukaambiwa kuna mixed farming ambao mixed farming ni ile hali ya kwamba unakuza mimea the same time hiyo the same land, unafuga hiyo unapanda mimea na unafuga wanyama the same land.
Naam. Kuna ufugaji wa wanyama pia.
Sasa hiyo itakuwa hata akiamua kurudi katika hali ya ufugaji pia vile vile itakuwa bado ni kilimo.
Naam. Itakuwa bado ni kilimo.
Naam.
Kilimo sasa kwa ni sasa hii itakuwa ni kilimo amefanya. Sasa itakuwaje, ni mbinu zipi akizitumia ndio maana atakuwa amefikia kilimo na biashara kama venye kipindi kinavyoangazia kuwa ni wimbi la biashara na kilimo?
Mwanzo kabisa akiamua kufanya hiyo ambayo tunasema ni mixed farming, atakuwa amepunguza gharama za kununua mbolea, kwa sababu akianza kulea kuku hapa hapa akipanda mimea, ile mbolea ambayo inapatikana kwa kuku mwanzo ni mbolea ambayo iko na nguvu kuliko hata ya ng'ombe. Atakuwa anapunguza zile gharama, anachukua hata ile mbolea anaweka kwa mimea yake.
Kabisa. Gharama.
Na niongezea kwamba ili kilimo tuseme ni kilimo cha biashara, unastahili ufuge ama upande mimea kwa ajili ya kuuza.
Kuuza.
Lakini kama unakuza ama unakufuga wanyama kwa sababu ya kutumia peke yako ama labda kwa familia yako, hapo utakuwa bado hujatimiza kusema kwamba unafanya biashara na kilimo.
Swadakta. Unatumia mwenyewe. Familia, naam. Biashara na kilimo.
Utakuwa ni yako ni kilimo tu, lakini hakuna biashara ndani yake.
Ni kilimo.
Asante sana Bwana Bakari kwa kuzidi kulifafanua swali hilo, kwa sababu unaambiwa binadamu hayuko kamili, wakati mkamilifu ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Naam, swadakta. Kabisa, kabisa, kabisa.
Asante sana.
Na asante sana Bakari Ali, mtaalamu wa kilimo na biashara, na mkulima wetu hapa kijana mshupavu huyu, kijana shupavu kabisa Hamisi Kombe, kwa kushiriki mawazo na uzoefu wenu. Nasema asante sana kwa wasikilizaji wetu. Kumbuka kwamba biashara na kilimo ni njia ya uhuru wa kiuchumi na maendeleo ya jamii. Tubadilishe mtazamo kufanya kilimo kiwe poa tena. Tunashukuru wasikilizaji wote kwa kutusikiliza na kutufuatilia. Tunawaalika tena kuungana nasi tena panapo majaliwa mida kama hii, panapo majaliwa. Hadi wakati mwingine, mimi ni Mohamed Ismail, natakieni jioni njema. Maasalam.
Radio Rahma, sauti ya huruma ni yetu.
Radio Rahma. Twaipenda Radio Rahma, sauti ya huruma. Twaisifu Radio Rahma, sauti ya huruma. Twaipenda Radio Rahma, sauti ya